Kwa hiyo nakuniambia maPDG walikuwa wanachukua ama wanachukua nafasi kubwa sana kwenye nafasi yenu ya kiuchumi kuliko kiingilio.
Unajua zamani ilikuwa unajua maPDG wakija kwenye show, ukikuwa kwa mfano maPDG hata watatu, wanne, watano, kila mtu ana uhakika kutoka na mchuzi mzuri. Kuna tu kukutana maPDG wawili watatu hivyo utamani tena kwanza hata ile bendi unaisahau kwanza.
Eh?
Ilikuwa zamani hivyo.
Na sasa?
Sasa mambo yamebadilika sasa hivi matajiri wanakuja lakini sio kama zamani kisikuwa na happen zamani, kwa sababu zamani wakafa mashindishano.
Hao hamwataji sana siku hizi.
Shida sio kutaja tu, ni mazingira ilibadilikaga. Mazingira
Mapapa wenyewe pia ule ushindani ule.
Mapapa tena kwanza kuogopa ule ushindani sio kutoa hela waziwazi.
Sababu uliweza kukuta kwa siku unamsikia Ndama katika redio zote. Kila msanii. Ndama mtoto wa ng'ombe.
Unaona sasa kama vile PDG Ndama. Ba PDG Ndama bale kwa mfano akikuja kwenye show. Yani mwanamuziki ukitoka na hela ndogo ndio ile dola 100. Yeye anatunza kwa dola. Dola 200, 200, 200. Yani tajiri akikuja mnarudi nyumbani mnacheka.
Maisha yanaendelea.
Utachelewa kuuliza mshahara wa bendi. Utachelewa kaka. Sasa huku mifuko inajaa, utauliza tena hela bendi. Si utaenda kwa utauliza baadaye. Si ni kampuni yako.
Lakini bado muziki unalipa?
Muziki unalipa, lakini muziki tu unahitaji kama vile vile kupambana tu.
Kujitoa.
Kujitoa.
Kuipenda kazi yako.
Kujitoa, kupenda kazi, kujituma, kurespect pia music inahitaji nini? Kufuata vigezo, Mazoezi ya kutosha.
Mazoezi ya kutosha.
Kwa sababu muziki unalipa. Kama ukulipi maana yake inategemea uko unapiga kwenye style gani.
Na unapigia wapi?
Na unapigia wapi?
Wote nyie mnang'aa. Hii ni ishara kwamba mnapopigia.
Good morning. Habari za asubuhi.